Wananchi 193 wawekwa karantini kufuatiliwa viashiria vya Marburg kule Kagera. Hapo katika habari picha, huyo ni aliyekuwa katikati ni mganga mkuu wa serikali Dr. Tumaini Nangu akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kagera juu ya hatua zilizochukuliwa na serikali ili kuzuia ugonjwa wa Marburg usiendelee kusambaa kwa wananchi. Katika muktasari, hao ni wagonjwa watatu wa Marburg, hali yao inaendelea vizuri na hakuna wagonjwa walioongezeka na 193 wako karantini. Bukoba. Mganga mkuu wa serikali Dr. Tumaini Nangu amesema wagonjwa watatu wa Marburg wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea kuimarika na hakuna maambukizi ya watu wengine, huku akisema kuwa watu 193 wamewekwa karantini. Dr. Nangu anayesema hayo leo Machi tarehe 24 wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Bukoba juu ya mikakati ya serikali ya kupambana na ugonjwa huo. Wagonjwa watatu wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri kabisa, wakati mikakati ya serikali ikiendelea na kupambana na ugonjwa huo. Wagonjwa watatu waendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri, na mmoja alikuwa na hali mbaya, lakini kwa siku ya leo Machi 24 hali yake inaendelea kuimarika. Na ametaja mikakati ya serikali kupambana na ugonjwa huo kuwa ni pamoja na kuendelea kuelimisha wananchi juu ya kupambana na ugonjwa huo kwa kunawa mikono na maji safi tiririka yenye sabuni, pia kutogusana mikono na kutoa taarifa kwa viongozi waliopo kwenye maeneo yao wanapobaini mtu mwenye dalili za kutapika au kutapika damu, kuharisha au kuharisha damu, kutokwa damu sehemu mbalimbali za mwili, kuumwa kichwa na joto la mwili kupanda. Aidha, mkakati mwingine ni pamoja na kuweka vifaa vya kipima joto la mwili, vitakasa mikono na maji tiririka yenye sabuni maeneo yenye mikusanyiko ya watu kama vituo vya magari, maeneo ya soko, kwenye viwanja vya ndege na bandarini na sehemu za biashara. Aidha, amesema watu wapatao 193 waliokuwa wamechangamana na watu waliobainika kuwa na ugonjwa wa Marburg mkoani hapa, kati yao 89 wakiwa ni watumishi wa afya wamewekwa karantini. Dr. Nangu amesema kuwa baada ya watu 8 halmashauri ya Bukoba vijijini kuunga mkono ugonjwa vijijini kuugua ugonjwa wa Marburg na watano kupoteza maisha kuanzia Machi 16 mwaka huu, walianza kufuatilia wale wote waliochangamana nao na mpaka sasa watu 193 wamewekwa karantini. Watu wapatao 193 ambao walichangamana na wagonjwa wa Marburg wamewekwa karantini na kati yao 89 ni watumishi wetu wa afya, na tangu tumeanza kuwafuatilia hakuna mwenye dalili ya ugonjwa huu na tunaendelea kuwaangalia kwa karibu ndani ya siku 21, amesema Dr. Nangu. Kwa upande wake, askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba Methodius Kilaini amesema kama kiongozi wa dini anahamasisha mambo matatu juu ya ugonjwa wa Marburg: ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya nao kutoa kwa waumini na kuwaambia waumini wao wasipaniki. Naye askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese Kaskazini Magharibi Abednego Keshomshala amesema kuwa wameshauri waumini wao kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali kupitia kwa wataalamu wa afya, ni pamoja na kuelimisha waumini kufuatia tahadhari zinazotolewa na wataalamu hao. Hiyo ni taarifa ambayo tumepata hivi punde hapa mezani kutoka kule Bukoba, ambapo Dr. Nangu ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Bukoba juu ya mikakati ya serikali ya kupambana na ugonjwa huu, na wagonjwa watatu wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri, na mmoja alikuwa na hali mbaya, lakini kwa siku ya leo hali yake inaendelea kuimarika. Huo ni wagonjwa watatu wa Marburg, hali yao inaendelea vizuri na hakuna wagonjwa walioongezeka, na 193 wako karantini. Hii ni taarifa kutoka kule Bukoba, ambapo ametaja mikakati ya serikali ya kuweza kupambana na ugonjwa huo kuwa ni pamoja na kuendelea kuelimisha wananchi juu ya kupambana na ugonjwa huo kwa kunawa mikono na maji safi tiririka yenye sabuni, pia kutogusana mikono na kutoa taarifa kwa viongozi waliopo kwenye maeneo wanapobaini mtu mwenye dalili za kutapika au kutapika damu au kuharisha au kuharisha damu au kutokwa damu sehemu mbalimbali za mwili, kuumwa kichwa na joto la mwili kupanda. Aidha, mkakati mwingine ni pamoja na kuweka vifaa vya kupima joto la mwili, vitakasa mikono na maji tiririka yenye sabuni maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vituo vya magari, maeneo ya soko, kwenye viwanja vya ndege na bandarini na sehemu za biashara. Hivyo aidha amesema watu wapatao 193 waliokuwa wamechangamana na watu waliobainika kuwa na ugonjwa wa Marburg mkoani hapa, kati yao 89 wakiwa ni watumishi wa afya wamewekwa karantini. Okay, naam, hiyo ni taarifa ambayo imetujia hapa hivi punde, ambapo hii taarifa imetoka kule Bukoba, ambapo wananchi 193 wamewekwa karantini kufuatiliwa viashiria vya Marburg kule Kagera.